Bana, msanii kutoka Uganda, Bebe Cool aka Raga Musician. Oh, bana, Raga Musician hapa ni msanii mkongwe kutoka Uganda. Usije ukajiuliza kwa nini namuita mkongwe, cause ameanza ngoma zake hizi za reggae, aina ya reggae kutoka mwaka 97 akiwa anapiga show zake pale Nairobi, Kenya, lakini pia mwisho wa siku akawa amerudi Uganda. So right now msanii mkongwe kutoka Uganda Bebe Cool amemaliza ziara yake ya vyombo vya habari katika miji ya Nairobi, Dar es Salaam, huku akitoa ujumbe na wa shukrani kwa mapokezi makubwa aliyoyapata kupitia ukurasa wake wa Instagram, ambapo Bebe Cool aliweza kuandika kwamba nakuja na shukrani watu wangu wa Nairobi na Dar es Salaam. Asanteni sana, nimehisi upendo, heshima na nguvu kubwa katika ziara hii ya vyombo vya habari. Bebe Cool ambaye kwa sasa anazunguka kutangaza albamu yake mpya Break the Chains, okay, aliongeza kuwa Afrika inasikiliza na sasa ni muda wa wasanii kuungana kuvunja minyororo ya migawanyiko na kutafuta mafanikio ya pamoja. So katika ziara hii hapa Bebe Cool amepokea mapokezi mazuri sana kutoka kwa mashabiki, okay, watangazaji pamoja na hivyo vituo mbalimbali vya radio pamoja na TV, jambo ambalo linaonesha kuwa ujumbe wa mziki wake una nguvu ya kuvuka mipaka ya taifa, lakini pia kufika katika mipaka ya 255. So Bebe Cool yupo katika harakati zake za kutangaza mziki wake kimataifa, lakini pia ameweza kutoa hizo kama shukrani kwa watu ambao wanazisikiliza kutoka pale Kenya, lakini pia hapa Tanzania, yani 255. So ni vyema sana kwa wasanii kucollaborate kama pia alivyosema, cause unaona kama Diamondplatnumz anaweza kutoka Tanzania lakini anaenda nje anapiga show na wasanii kutoka nje. Tumeona msanii pia Rayvanny juzi kati hapa alikuwa pale Saudia, uwanja wa Juba na ikatisha kinoma noma. So anachokizungumzia msanii Bebe Cool kinaweza kuwa kina make sense cause hizi collaborations za wasanii zinaofanya mziki wetu unaenda kimataifa, lakini na wao pia wanaoingiza mziki wao hapa nchini, yani wanabadilishana experience na wasanii wa nyumbani. So wewe kama mfuatiliaji na msikilizaji wa AfroMedia, hebu tuambie hizi collaboration, lakini pia wasanii wa nje kuleta ngoma zao za ndani, hii bwana unaiona imekaaje? Dondosha comment yako. Hapa ni AfroMedia, lakini usisahau kusubscribe, kulike, lakini pia kucomment ili uwe wa kwanza kupata update zetu kila wakati.